Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Shalom shalom, this is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Nataka tujifunze ama tujue namna gani tunaweza kutafsiri ndoto. So kwa kutizama video hii, ninaamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utakuwa umejifunza kuhusu ndoto na juu ya kutafsiri ndoto in particular. Na leo nitaongelea kwa kiasi, then nitatuma video ya part 2 ambayo nitakuwa naongelea deeper zaidi, yani deeper zaidi kuhusiana na ndoto. Tutakuwa tunajaribu kutafsiri ndoto baadhi ambazo watu watakuwa wamenitumia au nini ambao wataruhusu ni share online. So tunajifunza haya mambo ili kanisa liweze kuwa na uelewa kuhusu mambo ya kiroho. Mungu ni roho, hivyo tunatakiwa kujua mambo ya rohoni na namna ya kumsikia Roho wa Mungu akisema. Ndoto ni mojawapo ya njia ambayo Mungu anazungumza na wanadamu. So God speaks through dreams. Mungu anazungumza na wanadamu kupitia ndoto. Sio kwamba hiyo ndo namna pekee Mungu anazungumza na binadamu, lakini ni mojawapo ya namna ambayo Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemwabudu na kumtumikia anazungumza na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kimoja pia ambacho natamani uelewe ni kwamba shetani hawezi kuumba ndoto. He cannot create a dream. Satan cannot create a dream. Ibilisi hawezi kuumba ndoto. Kwa hiyo ndoto ni maono unayoyaona wakati umelala, ama ni ufunuo kuhusu mambo tofauti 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 yanakuzunguka. Shida ni kwamba tafsiri ama maana yake inaweza kuwa potofu endapo nafsi yako imepotoka. Yani if your soul is corrupted, kuna kitu kinaitwa nafsi ama soul. When it is corrupted, pia hata dreams zako zinakuwa corrupted. You are becoming corrupt. Pasipo dhambi wewe unakuwa unafanana na Mungu, lakini kwa sababu you are corrupted unakuwa ni corrupted soul. So if your soul is corrupted, your understanding is corrupted, pia dreams zako ziko corrupted. Ndoto itakayo inamaanisha wema, wewe utaamini ni ubaya. Ndoto itakayo inamaanisha A, wewe utakuwa unaamini ni C ama ni D. Kwa hiyo unatakiwa ujue hicho kwanza. Najua umeshafundishwa kwamba ukishashoka lazima utaota na nini na nini. I'm telling you, I am a prophet and I'm telling you this. Believe it, it's from the Holy Spirit. Natoka kwa Holy Spirit mwenyewe. Kwa hiyo amini ninachokwambia kwamba ndoto hamna, yani Ibilisi hawezi kukuundia ndoto, hawezi kuunda, hana ability ya kufanya uumbaji. Ability alionayo ni deception, udanganyifu, kwa kumix up things, kucorrupt vitu, kupotosha vitu. Tukisoma Ayubu sura 33 kuanzia mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa Kiingereza imeandikwa, for God speaketh once, yea twice, yet man perceiveth it not. Kwa Mungu si kwamba haongei na watu, Mungu anaongea, lakini sasa unakuta hatujali, hatufuatilii. Unaota unaona ni ndoto mbaya, nakemea, shindwa kwa jina la Yesu, hii ndoto isinirudie tena, si ndoto zote nazoota nyote si naota ndoto nyingi. Hautaki kujua maana, wewe unakimbilia tu kukemea. Hauna muda wa kumsikiliza Mungu, una muda wa kumletea Mungu matatizo yako, lakini hauna muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Tuchukulie mfano, umelala ghafla ukashtuka, ndoto ulikuwa unaota ni mbaya. Kabla hujafanya chochote unaanza kukemea, kemea, as if kwamba ni kwa ujanja wako ulipata hiyo ndoto. Unafikiri kwamba kama ibilisi kweli alikuwa na hiyo ability ya kuweza kutungia ndoto, amekosa ability gani ya kuzuia wewe usijue kwamba uko kwenye attack? Yani, what can I say for you to understand? Iko hivi, unaamka usiku umeota ndoto mbaya, pa unajiona mjanja kweli, kwa unaamka hapo unaanza kukemea, shindwa, nini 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 nini. There is nothing like that. Sio ibilisi alikuwa anakusemesha, bali it was God speaking. Ungetaka kujua tafsiri, kitu cha kwanza ungemuuliza Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kutafsiri au namna ya kuelewa hiyo ndoto inamaanisha nini, message ya Mungu kwenye hiyo ndoto ni gani, uijue kwanza, alafu ndo ufanye mambo mengine. Mstari wa 15 unasema, in a dream, in a vision of the night, katika ndoto, katika maono ya usiku. Kwa ndoto ni maono ya usiku. When deep sleep falleth upon men, wakati usingizi mzito ambapo unaangukia watu.
In slumberings upon the bed, wakiwa wanasinzia huko kitandani. Mstari wa 16 anasema ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa kwa Kiingereza hapa haijaandikwa mafundisho yao, imeandikwa and sealeth their instruction. Kwa dreams are set of instruction from God towards people. Ni instructions unazipokea kupitia encrypted way, kupitia namna fiche. Bwana Yesu apewe sifa sana. This is Prophet Ronald. So Mithali 25 mstari wa pili inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Na mkumbuke kabisa maandiko yanasema we are from the royal priesthood, na pia sisi ni wana wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. We are made princes, tumefanywa kuwa wana wa kifalme, waungwana wanaitwa au wangwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiulize kwa nini ndoto inakuwa haieleweki, haifanye nini. Mungu ni kawaida yake, it's a character of God, na ni sifa kwake pale anapoficha jambo alafu wewe unapata ukilitatua wewe ndio unapata utukufu sasa wewe. Lakini Mungu ni utukufu wake kuficha vitu. Yani Mungu ni Mungu anayeficha mambo, yeye mwenyewe anajificha, anapenda kuishi hivyo. That is God. That is how God moves. That is how God does things. Narudia tena, Mithali 25:2 inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kwa Kizungu, it is the glory of God to conceal a thing, but the honor of kings is to search out a matter. Kwa hiyo wewe mafanikio yako ama utukufu wako ni pale unapolitafiti lile jambo na kupata maana yake. Kwa manufaa utakayoyapata katika ufunuo wote unatoka kwa Mungu ni wewe kutambua, yani katika maono yote unatoka kwa Mungu ama message yote ni wewe kuichambua au kuitafsiri. Hapo ndipo utakapopata nini? Utukufu. Pia watu kwa nini wanaheshimu manabii na nini? Ni kwa sababu we have managed somehow to master this way of interpreting God's vision. Tumefahamu namna ya kuinterpret, namna ya kutafsiri maono ya kimungu, kutafsiri sauti ya Mungu kwa wanadamu. That's why you see people wana respect prophets na nini na nini. So hata wewe hapo unatakiwa ujue hili jambo kwamba Mungu ni kawaida yake, ni nature yake na huwezi mbadilisha. Anapenda kuficha mambo. Ila wewe hapo as a human being, as a son of God, ni kazi yako wewe kuchunguza yale mambo aliyoyaficha Mungu, uelewe maana yake ni nini. Ndoto za kutisha hazimaanishi kuwa ni za kishetani. Huwezi kukutana na malaika wa Mungu ukawa na amani, lazima uwe terrified. Yani hichi ndo kitu ambacho I believe most people don't know. Ukisoma maandiko tofauti tofauti, ukisoma Ezekiel kuhusu wale wenye uhai, ukiangalia utasikia macho kila mahali. Ni viumbe vinavyotisha hao malaika ambao wako kwenye uwepo wa Mungu. Kuna maserafi, makerubi, kuna wenye uhai ambao ndo creatures ofini mwao, ambao like wanatisha, wanatisha, wanatisha na sio kawaida. Kwa ndoto zinaweza zikawa zinatisha na zikawa zitoki kwa nani? Kwa Ibilisi. Na mara nyingi pia Ibilisi akitaka kujifunua kwa mtu haji kama maono mabaya, anakuja kwa maono mazuri. Ndio maana hata alipomfuata Hawa akamwambia hivi, eti ndo mmeambiwa kwamba msile huu mti kwa sababu mkila mtafanya moja mbili tatu. Anawaambia mlidanganywa kwa sababu mkila huu mti mtapata kujua mema na mabaya. Mungu amewaficha kwa sababu hataki muwe kama yeye. Kuwa alimdeceive. Ibilisi alikuja na ujumbe mzuri kwamba mbona Mungu amenificha? Yaani Mungu alichokifanya unakiona ni kibaya kwamba Mungu kwa nini ameficha? Alafu Ibilisi ndo kapokea wazi. Kwa hiyo unamuona Ibilisi ndo kama savior wako na sio Mungu. Mungu ni nature yake kujificha. Ndio maana hata Yesu alipokuja wengi walio wake hawakupokea, imeandikwa. Hawakumtambua kama ni mwana wa Mungu. Only few ndo walikuwa wanajua. Kwa sababu it's the nature of God. Nature of God is to hide himself. Hii ndio glory yake, ni utukufu wake pia kujificha. Soma Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. 90% ya watu waliotokea na malaika walikuwa terrified, waliogopa, ikabidi na malaika waambie muwe na amani. Muwe na nini? Na amani, kwa sababu wanatisha, ukiwaona wanatisha sana. It's not okay. It's not easy. I remember hata the first time ambao nimepata encounter na malaika wa Mungu, nilikuwa yani naogopa kukaa sehemu yoyote ambayo niko peke yangu. Sitaki kukaa nyumbani, sitaki kukaa nyumbani kwangu nilipopanga pia, na yani nataka tu niende sehemu yenye watu wengi. Nilikuwa na hofu mno hiyo mara ya kwanza, mpaka ambapo Mungu alinipatia amani aliponisemesha.
Kwamba nisiogope na nini, nikajua okay, so I'm safe, this is the angel of God. La sivyo huwa inatisha sana. Experience ya mwanadamu kukutana na malaika wa Mungu inatisha sana. Unamwona kwenye Biblia imeandikwa kuhusu Mary aliyemzaa Yesu, Mary mke wa Yusufu. Mary anatokea na malaika, anaambiwa salamu Maria, umejawa neema, sio kitu gani kitu gani. Usichukulie ni kitu cha kawaida, yani usichukulie kawaida kabisa. Mary was deep with God. Ina maana Mary alikuwa ni mtu ambaye yani encounter hizo na malaika sio mara moja. Ndio maana hakuwa na bisha wala nini, yeye ilikuwa ni normal kwake, ilikuwa ni kawaida kwake kutokea na malaika, encounters za malaika. No wonder aliweza kumsikiliza malaika anachoongea bila kuogopa. Zakaria alikuwa terrified, lakini huoni Mary mahali akiogopa kokote. Hamna sehemu Mary anaambiwa uwe na amani, hapana. But Zakaria unaona akiambiwa uwe na amani, kwa sababu gani? Malaika anatokea alikuwa anatisha. Kina Gideon, kina nani, wote walikuwa wamekuwa terrified. Only few people ndo wameweza kutokea na malaika hivi wakatulia. Viumbe ambavyo vinamzunguka Mungu vinatisha, vinatisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pia tunasema hivi, we are fearfully and wonderfully made in his image, sio? Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ndio maana wanashangaa like wanasemaga ukienda porini ukakutana na simba hata sio mnyama hatari, utakaye kutana naye na unatakiwa ujiulize mara mbili mbili ni mwanadamu. Kama ukutana naye sehemu ya hatari, mwanadamu anaweza kufanya vitu ambavyo simba hawezi kufanya, chui hawezi kufanya, tembo, hata nyoka hawezi kufanya, because they are dangerous, they are fearful, si ndio? Lakini kwa Mungu utisho ni kitu ambacho kiko at a very high intensity, yani you can't measure. Yani utisho kwa Mungu ni too much. No wonder Gabriel alivyoongea na Zakaria, hakutegemea Zakaria apinge chochote kile, akamwambia mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Kana kwamba position yake it should tell somebody amsikilize na amini anachokisema, kwa sababu ule utukufu anaobeba sio wa kawaida, ni utukufu ambao ameutoa kwa kusimama mbele za Mungu. Sasa hii, this is like an introduction to you, uelewe kwamba sio ndoto zinazotisha zote ni kwamba zinatoka kwa sijui shetani sijui nini. Hakuna ndoto inayotoka kwa shetani, na kingine sio ndoto zote zinazotisha zina maana mbaya, kwa sababu wengi mnakimbilia kufunika macho. Inasema oh, nafunga milango yote ya kuzimu, sio nafunga milango ya kuota ndoto mbaya, nafunga milango yote inayoletea ndoto mbaya, ninaifunga. That is what is happening. Huo ndo uhalisia wa kinachotokea katika ulimwengu wa rohoni. Sio kwamba eti ni unasema sio unafunga unafanya nini nini. There is nothing like that. Unajipofusha mwenyewe. Ni sana wewe mwenyewe uamue kufunga macho yako hapo usione. Je, inamaanisha huko mbele yako hamna ukuta? Kama ukuta upo ni upo tu. Kama mti upo ni mti tu, upo pale vile. Hata ukifunga macho yako, it's happening. It's happening in a way ambayo wewe huoni kwa sababu umejifunika mwenyewe. So make sure you learn these things, kwamba sio ndoto zote zinazotisha, au siku na ndoto sio unaona gani gani unaanza kusema hii ni shetani ameniletea ndoto. Hakuna. Ukiona unakimbizwa it means ndo kuna uhalisia. Sasa utafute maana ya kukimbizwa ni nini. Nimezungukwa na nyoka, sio vinyoka nyoka. Angalia maana, biblical meaning ama maana, let the Holy Spirit guide you, ujue maana yake ni nini. Ndio maana Yesu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna watu wengi washawaita wazazi wao wachawi, washawaita ndugu zao wachawi, washaita majirani zao wachawi, wakati hao majirani zao hawajawahi kuwaroga. Hajui kabisa uchawi wala kwa mganga hapajui, lakini wewe umemuita mchawi. Usije ukajaribu kumuita mtu mchawi kwa sababu ya ndoto, afu ukiangalia mwenyewe haujui kutafsiri ndoto. Sio expert wa hayo mambo, wala hauna ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala ya ndoto, kuhusiana na maono ya Mungu. Kila kitu tu unachosikia hii ni wachawi hao wananichezea, nimemuona fulani usiku, nimemuona, nimemuona. Ah, are you sure kwamba inamaanisha hicho ulichokiona kimaanisha wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. So nitaongelea realms kama tatu, Mungu akinijalia, ambazo nitazibakiza yani kati ya hizi tatu ambazo nitabakiza nitaziongelea kwenye video nyingine. Hizi ni realms au nyanja za utafsiri wa ndoto. Unatafsiri ndoto katika dimensions hizi tofauti, ambayo nitaongelea ya kwanza ambayo ni the dimension of God himself, realm of God himself. Hii ni dimension ama ni level ambayo tuseme These are dreams ambayo hamna mwanadamu anaweza kadecode. Hakuna mtu yoyote wa kawaida, even normal angels hawawezi kusaidia kudecode. This is a realm ambayo information labda itoke kwa Mungu mwenyewe, ambapo nikisema Mungu mwenyewe nikimaanisha kwa kutumia his angels ambao wako wale the seven angels ambao ni archangels wanaosimama mbele yake. Kwenye Biblia tushaonaga Gabriel, na kwenye vitabu vingine kama Book of Enoch unakuta kina Uriel, Suriel, Raphael, Fanuel. Hizo hiyo au ni angels ambao wako kwenye presence ya Mungu, yani wanasimama mbele za Mungu. Sio kila angel ana yuko ana, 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 amekuwa positioned before the throne of God. Not every angel is provisioned au amepangwa au amewekwa, amekuwa positioned, amepachikwa katika ule uwepo wa Mungu mahala kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hakuna. Only these few ones ndo wanaozunguka kiti cha enzi, na wengine pia ambao wako more powerful, these are 24 elders. Hawa ni wale wazee 24 wameizunguka kiti cha enzi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo uta notice kwamba kuna mambo ambayo Yohana alikuwa anakaa anaangalia, amesema akaangalia chini ya dunia na akaangalia juu ya nchi, yani chini ya nchi, na maana underworld kaangalia, akaangalia on the earth, yani juu ya nchi, akatizama pia, akatizama na mbinguni pale. He didn't see anyone, hakumuona yoyote aliyestahili kufungua kitabu. Lakini yule mwenye mmoja wale wazee akamfuata akamwambia, usilie, kwa maana tazama, yuko mwana wa Daudi, mwana kondoo. Mwana kondoo yeye ndiye ana uwezo, ameshinda kukifungua nini kitabu. Ina maana hata malaika alikuwa anatembea na Yohana alikuwa ajui hizo siri za God zile genuine kabisa. Unakuta even angels are not trusted with. Malaika wenyewe hawajaaminiwa kuzitunza hizo siri. Kwa mfano kuhusu ujio wa Yesu, only few ones ndio walikuwa wanafahamu. Only few, only few. Kwa nini Gabriel abidi atumwe yeye mwenyewe aje Gabriel atoe ujumbe? Ni kwa sababu ujumbe huo ni nyeti. Sio kila ujumbe unaotoka ikulu kule unakuwa wazi, kila mmoja mfanyakazi wa serikali anajua. Kuna levels of clearance. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakuombea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu uweze kufungua ufahamu wako na kuelewa. Fungua moyo wako na upokee maarifa. Na ukiweza kujifunza hichi kitu tunachokiongea vizuri, utakuwa ni mtafsiri ndoto mzuri sana. Utakuwa unaweza kutafsiri, hautopitwa na ujumbe wowote wa Mungu juu ya maisha yako. Uhalisia ni kwamba hamna baya linalompata mwanadamu bila Mungu kuonya. Everything lazima Mungu ameachilia onyo. That is his style. Kwa hiyo hiyo ni hivyo, na Mungu kweli anatulinda, na Mungu kweli anatupenda. Lakini kwa nini hujui unavyofanyia utumwa, unavyochezewa na wachawi na nini hujui? It's because hauna maarifa. Maarifa sio kusali ibadani kila siku. Japokuwa kuenda ibadani kuna kufanya pia ujifunze maarifa mapya na hekima. Lakini maarifa ni kama haya pia. Danieli wa kwanza, yani ikimaanisha Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20, lakini nitasoma kuanzia mstari wa 17. Kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Hawa ndio Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, ndio majina yao kabla haya. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu walilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kwa kutokujua maana ya ndoto yako, usifikirie ni kwamba ndoto yako haina maana. Ndoto zote zina maana, zote zina maana, lakini it depends dimension yako wewe ya cooperate ni gani, unafahamu kiasi gani, una ujuzi kiasi gani, una maarifa kiasi gani. Kwa sababu ukisoma hapa mstari wa 17 anasemaje? Unasema kwa habari ya vijana hao wanne. Kumbuka walikuwa maelfu ya watu ambao wameshaguliwa, na hawa hawakuwa watu wa kawaida, ilikuwa ni watu wenye hekima, na mfalme akawahasi wote. Ndio maana unasema utaona mtoto wa Danieli, mtoto wa huyo Anania, nikimaanisha Shadrach, Meshach na Abednego, Hakuna sehemu yoyote, sababu waliasiwa, walikuwa ni watumwa, wamechukuliwa kutoka utumwani, wakapelekwa wakafundishwa, wakawa wanataka kufundishwa uchawi wa Kaldayo huku na nini. Wao ni wenye hekima ili waweze kumpa ushauri mfalme na kumwambia mambo ya sirini ambayo hayaonekani. Wote hao maelfu, lakini katika hao maelfu hawa wanne walikuwa tofauti. These four are different. Kwa nini walikuwa tofauti? Walikuwa tofauti kwa sababu ya maarifa waliokuwa nayo. Kwa hiyo wote hawa wanne walikuwa kwenye level fulani kubwa ambao walikuwa na maarifa pamoja na ujuzi katika elimu na hekima. Alafu hapa Biblia pia inamtenganisha sasa Danieli na hao wengine watatu hao. Kwa hiyo ina maana sio wanne. Sasa katika hao wanne Biblia inamtenga tena Danieli. Inasema hivi, Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kwa hiyo kwa kila vision Danieli ana uwezo wa kufahamu na ndoto. Kwa hiyo ina maana Danieli alikuwa ana operate kwenye deeper dimension, kwenye viwango vingine, licha ya kwamba wote ni wenye hekima, wote ni watu ambao wana uwezo wa kuona vitu katika ulimwengu wa roho, wote ni watu wanaweza kuota, lakini Danieli was different, alikuwa tofauti kuliko hao wengine wote. Ndio maana akawa anapata kibali zaidi kwa mfalme, na Danieli alikuja kupata uongozi mkubwa kuliko hao wengine. Kwa sababu gani? Danieli alikuwa deeper, alikuwa deeper zaidi. Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 37 mpaka 39. Biblia inasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Listen carefully. Huyu Farao sio Mkristo, Farao hakuwa Myahudi, Farao alikuwa hajui chochote. Ni mtu anayeabudu miungu na ukuta hata ni mchawi huko na nini, lakini alikuwa na discerning spirit. Aliwezaje kujua kwamba huyu mtu roho ya Mungu inaishi ndani yake? Na wewe hapo ulipo hapo hujui mtumishi wa Mungu yupi, unaangalia kuna watumishi 10, kama kuna uongo hujui kwa kweli ni yupi hujui. Kwa nini mfalme alikuwa anafahamu? Mfalme alikuwa anajua kuna level za utafsiri wa ndoto, kuna level za utafsiri wa maono ambayo mwanadamu wa kawaida ama mtu yote akiwa mchawi hawezi kufika level hiyo. Kuna mipaka. Kuna mipaka. Ingekuwa wachawi wanaweza, unafikiri wangekuwa wanajitangaza kila siku? Nasema kwamba nabii anajifanya anatabiri mpira ni kama ushirikina. Washirikina wao tuwaone basi hao washirikina wenu hao waganga na wao walete CV zao kama sisi tunaleta CV zetu kwa Mungu. Tunaleta CV zetu kwamba tumekemea mapepo mangapi huko. Maroho ya giza, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Na hao waganga wenu basi walete CV zao mbele ya nuru, watabiri jambo kama sisi tunavyotabiri. Alafu tuone kama itatimia. Waongee kwa uhalisia, kwa depth, kwa kina ambacho tunakifanya sisi. It's not possible, sio rahisi. Kwa mfalme alijua kabisa kwamba Yusufu level yake ya ufahamu hii haiwezi katoka kwa mwanadamu yeyote. Ufahamu wake wa kutafsiri ndoto, ufahamu wake wa maono. Hii ndoto wameshindwa wote, wote walishindwa, walikuwa uwawe wote. Na ni ndoto kuhusu ng'ombe. Kuna wengine angeota hiyo ndoto kuhusu ng'ombe, si ng'ombe ambao wana njaa, wameenda kula ng'ombe walionona, si kitu gani. Ungeweza ukahisi, hizi ng'ombe za mambo ya ndoto za ng'ombe, kwani mimi nimekuwa mchungaji ng'ombe? Usingechukulia serious, lakini mfalme anafahamu hamna ndoto ambayo haina maana. No wonder ilikuwa ni rahisi Mungu kuongea na mfalme Abimeleki kipindi kile ambacho kapewa Sarai, akihisi Sara ni ndugu wa Abrahamu, akujua kwamba Sara ni mke wa nani? Wa Abrahamu. By the way, Abrahamu hakudanganya kuhusu Sara kuwa ndugu yake. Sara ni ndugu yake kweli, ni mtoto wa Harani kaka yake, lakini pia alikuwa ni mke. Ila sasa mfalme aliweza kumsikia Mungu anachoongea bila sio prophet alimtafsiria, sio nani alimtafsiria, ila mfalme mwenyewe kupitia ndoto akaamua kuchukua hatua. Akasema, Abraham, kwa nini umenifanya ubaya huu? Kumbe ni mke wako. Akabidi amchukue mali kibao ampe Abrahamu kama fidia na zawadi, na pia amuombe Abrahamu amuombe. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoto aliota. Imagine ndoto inamkosesha mtu amani kiasi kwamba, na ni mfalme, inamkosesha amani kiasi kwamba, na anaichukulia serious kiasi kwamba anafanya maamuzi magumu kama hayo. Na walivyofunguliwa inaandikwa matumbo yao wanawake wote kule ndani yakaondokana na utasa, kwa sababu walivyomchukua Sarai kumwandaa kwa ajili ya kukutana na mfalme, kwa sababu sio kitu cha siku moja. Na maana na wafalme wana hizi desturi. Hata Esther ilikuwa sio kila siku tu unaingia kwa mfalme, au tunataka kuolewa leo unaingia kwa mfalme leo, hamna, haiko hivyo. Kuna utaratibu, wanakuandaa, wanahakikisha ni kama karantini, unahakikisha uwe huna magonjwa, umeandaliwa, uko marinated vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaanisha kwamba unakuwa treated In a king's level, kwa sababu mfalme hawezi kujishusha low kwa kiasi cha mtu wa namna hiyo. Lazima wewe hapo uwe elevated, upakwe manukato, upakwe mafuta ambayo ya level ya kuwa mke wa mfalme. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavitumia, unaandaliwa mpaka ule muda ukishafika wa kutakasika, ndipo ukutane na mfalme. Sasa imefika ule muda, ndo Mungu akampea ndoto kabla ya kwamba usifanye moja mbili tatu. Mungu akamuonya through a dream, na mfalme hakuipuuzia, akajua huyu ni Mungu. Wakati huo wote wanawake walikuwa hawawezi kuzaa, ila alipomfuata Abrahamu baada ya ile ndoto na kufanya Mungu alimwambia, Abrahamu akamwombea naye akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona kabisa hawa wafalme walikuwa sio wajinga kutambua kwamba kuna maono ambayo mtu hawezi kuyaelewa isipokuwa nani? Mungu. Kwa kuna dimension ambayo mtu anaweza hii tafsiri asiipate mpaka Mungu mwenyewe aifunue, either kupitia an angel ama through live visions of heaven, labda pengine mbele ya kama Yohana kuna vitu alikuja kuambiwa na nani? Na yule mwenye uhai mmoja na yule mzee mmoja wale wazee 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajaribu sana kwa kifupi kuelezea haya mambo ya ndoto, na hii ni introduction, tutaendelea deeper. Aha. Na pia there is another way of interpretation. Kuna interpretation ambayo inakuja through maturity, maturity, maturity. Maturity ni ukomavu kuhusu mambo ya Mungu, maturity in God, ama tuseme ujuzi kuhusu mambo ya Mungu. Mfano Eli. Eli alipomsikia Samueli anakuja kumfuata, "Baba, umeniita?" Samueli akanajua ni Eli ameniita. Anamfuata Eli, "Eli, baba, umeniita?" Akamwambia, "Mimi sijakuita." Akarudi mara pili, "Baba, umeniita?" Ya tatu, Eli kutokana na experience akajua hapana, this must be God. Akamwambia huyo ni Mungu, atakapokuita tena mara nyingine nenda ndani, kama ni Mungu. Atakapokuita tena mara nyingine mwambie ndimi Bwana, niko tayari hapa kukusikia, sema na mimi mtumishi wako. Karudi tena ndani, anasikia Samueli, Samueli. Akasema, "Baba, niko hapa." Hakuna kumfuata tena Eli, kwa sababu Eli alikuwa na experience, amekaa madhabahuni, anajua there is a voice of God ambayo inamuita Samueli, na ikawa ni kweli, Mungu akamfanya Samueli kuwa nabii since then. Kwa kuna tafsiri ya vitu au ya maono au ya vitu inakuja kwa sababu ya maturity, maturity yako katika mambo ya Mungu. Kuna watu ambao kwa mfano mimi ungenipata miaka 7 nyuma nikutafsirie ndoto, pengine nisingeelewa meaning ambayo iko deep, lakini kwa sasa hivi kutokana na kutembea kwa Mungu, kutembea na Mungu kwa muda muda kiasi, ninakuwa na ile ujuzi juu ya hilo jambo. Ni sawa na Musa. Musa alianza na muujiza mmoja wa kuweka fimbo chini ikawa nyoka na nini, fimbo yake, visanga vyake na fimbo ilianzia hapo. Miujiza miwili mitatu akafanya kupitia fimbo, lakini baadaye alipokuja kuambiwa na Mungu asema na mwamba, akaona sasa mimi muda wa kuongea na mwamba mimi sina. Mimi ninajua nikishika fimbo nikibamiza mwamba lazima utoe maji. Akabamiza na mwamba ukatoa maji kweli. Why? Kwa sababu ilikuwa ni maturity yake, amefika stage anafahamu, anajua how to make things done. Sema sasa ilikuwa ni maagizo ya Mungu kwamba yeye afanye vile Mungu alimuagiza, ila uliona matokeo yalikuja vile vile. So kupitia maturity ama kupitia experience ama si tuseme uzoefu pamoja na ujuzi wa haya mambo, mtu anaweza kaniandikia ndoto right away before hata kusema nisali, kumwomba Mungu, kufanya nini nini, nikae naelewa maana yake inamaanisha nini kutokana na experience nilikopo nao na Mungu. Ndio maana nasisitiza watu sana wasome neno na pia wawe watu wa kumeditate neno la Mungu, wa meditate neno la Mungu, wasome neno, wa meditate neno la Mungu, pia wawe watu wa kuomba. Imani zao zinapokuwa deep, Mungu atakuwa anawapa encounters, utakuwa unapata encounters na malaika pamoja na maono mengi mengi, na kadri siku zinavyoenda utajikuta unatambua. Ukipewa puzzle leo unaweza ukashindwa kui unpuzzle, yani kuisolve hiyo puzzle, lakini after some time, after some days of trying, some years of trying or some weeks of trying, utajikuta umefanyaje, umepatia. So kunayo interpretation ambayo inakuja kutokana na nini? Na experience yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno limeandikwa katika Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 19, ambapo 19 ndo target yangu, lakini let me read hiyo mstari wa 19 mpaka wa 20 hapo. Nikwambie kitu kimoja ambacho kitakugusa ufahamu wako.
Neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mstari 20, sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Listen, naomba usikize carefully. Na nasoma, narudia tena mistari hii, afu nitarudia tu kwa sentensi moja moja za mwanzo. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Alafu mstari wa 20 anasema sasa atukuzwe Mungu Baba yetu. Kwa hiyo maana anaongelea Mungu wetu tena milele na milele. Amina. Why huku mstari wa 19 aseme Mungu wangu, kwa nini asiseme Mungu wetu? Na Mungu wetu atawajazieni. Ah, why? Kuna understanding Paulo ako nayo juu ya Mungu wake. Ndio maana anaambia my God atawajazeni. Alikuwa anajiamini kiasi gani? Because ana experience na huyu Mungu. So anamwambia Mungu wangu, Mungu wangu atawajazieni 1 2 3. Alafu baadaye huko anasema atukuzwe Mungu Baba yetu tena. There are things you will learn about your baada ya ku, okay, you will learn kuzinterpret hizo ndoto ama au maono kwa wewe kutembea na Mungu. Experience yako personal, achana ile kwenda kanisani, ile personal ya wewe na nani na Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuongelesha wewe kama wewe. Kuna namna ambavyo Holy Spirit ananiongelesha mimi ambapo kwa watu wengi inakuwa different. When I'm prophesying, if I want to know kama mtu yuko sick au nini, kuna namna nyingi sana ambazo Mungu anakuwa anatumia kuni signal. Yani I know for sure kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Namna mojawapo I will tell, nikisimama nikamwangalia mtu au nikawa nahubiri na nini, ghafla nikaona mwanga wa njano unakuja, mwanga wa njano rangi kama gold au njano unakuja unamvaa yule mtu, ama unaonekana kutoka ndani ya yule mtu, I know huu ni ugonjwa, kwa sababu ni ya jinsi nilivyokuwa natembea na Mungu, nili experience nikafahamu exactly kwamba inamaanisha nini. Kuna vitu vinatokea nikiwa naongea na mtu, najua huyu ni muongo, ananidanganya anachokiongea. Why? Because of my walk with God. Kwa kuna interpretation, kuna tafsiri ambazo zinakuja kupitia nini? Uzoefu. Na pia kipindi kingine, kipindi cha mwanzo nilikuwa sijui kabisa kama mtu akiwa ananidanganya ananihadithia ndoto ya uongo. Nilikuwa sijui, but right now I'm thankful to God. Baada ya kutembea na Mungu, kuna vitu ambavyo yani like I am very careful in doing before prophesying, before kutafsiri ndoto na nini. Kwa nini naelezea kama vile naongelea maono? Tunaongelea ndoto lakini naziongelea kama naongelea maono, kwa sababu kuna maono ya wazi, ndo maono ya mchana, na kuna maono ya nini? Ya usiku, ambao ni maono ya nini? Ndo inaitwa nini? Ndoto. Maono ya usiku ni ndoto. Maono ya mchana ni maono tunaita maono ya wazi. Yaani maana yake kuna day visions na kuna night visions. Night vision ndo maono, ndo tunaita dreams. Day visions ndo tunaita live visions. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ambavyo mtu anaweza kuinterpret prophecy, ndo the same same way una uwezo wa kutafsiri ndoto. But some prophets hawawezi kutafsiri ndoto to a certain depth, kwa kina fulani, kwa sababu hawaja invest maybe kwenye knowledge au neema ambayo wako nayo, na kila mtu anaoperate kwa kipimo cha neema aliyopewa. Kunacho kipimo cha neema ambayo mtu anakuwa nayo, lakini the more you walk with God, you will learn about a lot of things. Mimi kuna mtu anaweza kanihadithia ndoto, kabla hata sijamsikiliza nikawa tu interested labda kujua vitu fulani. Hey, ulikuwa wangapi? Na hili swali naulizaga watu wengi, wananiulizaga nani kwenye kuhusu ndoto. Ah, mtumishi, niliota ndoto niko sijui na ndugu zangu. Ndugu zako nani? Niko na baba yangu. Ehe, mama yako alikuwa wapi? Sikuwa na mama yangu, nilikuwa na baba tu. Ehe, na nani mwingine? Na binamu zangu wanne. Ah, ehe, na kitu fulani fulani. Naanza kuhesabu wale watu. Ehe, alikuwa na baba na yeye, na maana baba yeye, afu baba na yeye na ndugu zake labda wanne. Kwa ujumla kupo sita. Inamaanisha nini? Baba anamaanisha nini? Ndugu namna hii inamaanisha nini? Mazingira walikopo ni gani? Naangalia wamevaa mavazi ya rangi gani, mavazi ya namna gani. I look at every detail. Walikuwepo hiyo location walikuwepo, ilikuwa mandhari yakoje? Walikuwa wanafanya nini? Wanajisikiaje? Huyu alisema nini? Nasikiliza kwa kila detail, kila detail, kila taarifa ndogo ndogo naichukulia serious. From there I get a meaning. Sasa ukiendelea kufanya hivyo, like kutafsiri ndoto na nini, utajikuta unajua. Lakini kama ni mtu wa kupuuzia, hautaweza kufahamu. Ni sawa na maandiko. Maandiko haya yana maana fiche. Usifikirie kwamba Mungu anaposema haya akageuka sura, imeishia tu hapo, akaandika chini na kidole, imeishia tu hapo. Haipo hivyo. There is a meaning behind yeye kuandika chini pale. Ndio maana anasema hivi, litafakarini neno lake, tafakarini maagizo yake. Wewe usifikirie tu anasema usizini, usiibe, usiue. Usizini, usiue. Naza usiibe, usizini, usiue.
Unajiuliza, unakaa tu unachukulia tu poa, yani nimeshashika amri za Mungu kwamba sitaki kuzini, sitaki kufanya nini nini na hivyo. Hiyo ni lazima ufanye hivyo, lakini pia Mungu anasemaje? Tafakari maagizo yake. Kama ni maagizo ya Mungu ya tafakari. The more unavyotafakari, ukijua umuhimu wa kutokuzini, utaacha kuzini. Ukijua umuhimu wa kuacha kuvuta sigara au kuvuta bangi, utaacha. Ukijua umuhimu wa kusamehe, utasamehe. Lakini usipojua umuhimu, hautoweza kusamehe, na huwezi ukajua kwa undani nini maana ya msamaha mpaka ambapo unaamua kutafakari ndani na nje, kinaga ubaga, until you realize kwamba hichi ni maana yake nini. Na usiwe mvivu, make sure unajifunza kutafsiri ndoto. Nitaendelea kuongelea na nitakuwa natoa baadhi, nitakuwa natoa videos za kuhusu ndoto za aina fulani maana yake ni hii, ndoto za aina fulani kama umeota hichi na hichi maana yake ni hii. Na pia feel free kushare ndoto ambazo umeota. Unaweza ukaandika hapo YouTube ama unaweza ukatafuta mawasiliano yangu ukatuma message kwa WhatsApp na uniambie, utume message kwa WhatsApp ama kwa normal text. Hivyo find a way to reach me. Tuma hizo ndoto ambazo zinakusumbua, usipuuzie ndoto. Ndoto zote zinatoka kwa Mungu na ndoto zote zina maana. Na mimi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nahisi nitaweza kukusaidia. Naamini, sio kwamba nahisi, ninaamini kabisa naweza kukusaidia kutafsiri maana yake na kukupa ujumbe wa Mungu juu ya hayo masuala. Na uwepo wa neno la Mungu unadhihirishwa kwa uwepo wa maono. Yaani huwezi ukasema unalijua neno alafu hauna maono. That's a lie. Kama kweli unasomaga neno, lazima utakuwa na maono, either kupitia ndoto, either kupitia kama wewe ni mtu wa kusali sana, lazima utakuwa unaota ndoto pia sana, ama kuona maono ya wazi sana. Ni lazima yanaambatana. Hivi ni vitu vinaenda sawia, vinaenda sambamba. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza unasema, and the child Samuel, kwa Kiswahili ni na mtoto Samueli, ministered unto the Lord before Eli, akahudumu mbele za Bwana, akahudumu kwa Bwana mbele ya Eli. Ikaekwa nukta, alafu imeandikwa and the word of the Lord was precious in those days, na neno la Bwana lilikuwa ni adimu katika siku hizo. Alafu aishia hapo kwenye koma. Baada ya koma inasema there was no open vision. Kwa uwepo wa neno la Mungu, kuwepo kama kuna neno la Mungu liko in abundance, kama lipo kwa wingi, kama kuna neno la Mungu kwa wingi, ina maana maono yatakuwepo kwa wingi, maono ya wazi yatakuwepo kwa wingi. Imeandikwa, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kutokuwepo kwa mafunuo dhahiri kwenye maisha yako, that means there is no word, there is no abundance of the word of God in you. Hakuna neno la Mungu. Ndio maana anasema hivi, ninawaombea. Kuna ukisoma Waefeso 3 kuanzia mstari wa 14 hapo, kuanzia mstari tu ni safe ukisoma kuanzia mstari wa 12 kuendelea mpaka mwisho. Kuna sema anasema kabisa kwamba anasema hivi, hivyo ninampigia Baba magoti ili kwamba Kristo ajae kwa wingi mioyoni mwenu. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 16, 14 hapo, 14, 14 kuendelea. Anasema ili kwamba Kristo ajae kwa wingi mioyoni mwenu ili mpate kufahamu sawa sawa na watakatifu kwa mbinguni. Mkawe na nguvu, ili muwe na nguvu na nini na nini. Hilo ni fumbo, you just read it on your own. Sitaki kuongelea kuhusiana na mambo ya power, lakini ambao niliwafundisha kuhusu power of God, namna ya kupata nguvu za Mungu na namna ya kuzioperate, namna ya kutumia nguvu za Mungu katika maisha yetu na nini. Nilifundisha kwenye videos kadhaa ambazo nahisi haziko hewani sasa hivi, niliziweka private, niliwaambia ni limited time mpaka kipindi kingine ambacho nitapewa kibali cha kufundisha watu, nitafundisha watu baadhi pia kuhusu nguvu za Mungu. Ila uelewe kitu kimoja, kwa nini Paulo anawaambia nampigia Mungu magoti kwa ajili yenu ili kitu, afu kitu cha kwanza anachokisema ni Kristo ajae kwa wingi mioyoni mwenu. Kristo maana yake ni neno. Ukisoma Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa Mungu. Nani? Naye neno alikuwa Mungu, na hamna chochote kilichofanyika pasipo huyo neno kuwepo. Kwa hiyo Kristo ambaye tunamuita ndo Mungu, si ndio? Mungu wa kweli na uzima wa milele ni neno. Yesu ni neno. Sasa kama neno kweli limejaa, kama Yesu kweli amejaa na kwa wingi ndani yako, lazima uwe unaota ndoto, lazima pia uwe unaona maono. Ila sasa maono ya ndoto ni lazima, yani this is very very crucial. Ukiwa hauoti ndoto, that means you have a problem. Watu wanaona maono sana, that means there is a word of God a lot, au kipindi hicho kuna maneno, kuna neno la Mungu kwa wingi sana kwenye maisha yako. Mungu anazungumza juu ya maisha yako. Hili ni hatari sana kwa mtu yote anasema anasali afanya nini alafu hamna Afu hamna maono, hamna ndoto, hamna nini, na maana umejipofusha macho yako mwenyewe. Wakati uko unakemea unasema sitaki kuota ndoto mbaya, nafunga milango ya ndoto mbaya zote, niote ndoto nzuri nzuri tu. Sasa unataka kuota uongo kwa sababu umejifunga mwenyewe kitanzi cha macho hapa, umejifunga afu unataka afu unajidanganya kwamba uko peke yako, kumbe kuna watu zaidi ya 100 wamesimama hapo pembeni, lakini huwaoni. Kuna matakataka kibao kwenye barabara, lakini kwa kuwa umefunga macho wewe unahisi uko salama. Ni sawa mtu akifunga macho wewe akakwambia nakulisha pipi, ana uwezo wa kuchukua kinyesi akakuwekea mdomoni, lakini ingekuwa uko macho wazi ungejua. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu maana ya ndoto unazoota kuliko kuzuia kuona hizo ndoto. Ndoto zije, kama kuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, ninakuombea kionekanike. Kama kuna wachawi wanakuchezea ujue, isije ikawa too late wakati ambapo matatizo yameshakuwa yameshaota mizizi na nini, ndipo unapojitambua. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kuombea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. I prophesy to you also that you may begin to have dreams. You may begin to have dreams. Kama una changamoto katika kuota, ukawe unaota ndoto na pia ukawe na uwezo wa kukumbuka. Ukawe na uwezo wa kukumbuka hizo ndoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto ambayo Mungu ataiachilia katika maisha yako wewe isipite bila wewe kupa na ufahamu wake. Usipitwe na ujumbe wote wa Mungu, usipitwe na ujumbe wote wa Roho Mtakatifu. Kama wafalme hawakupuuzia ndoto, basi ninakutamkia na wewe usipuuzie ndoto yoyote in the mighty name of Jesus Christ. Na mambo mengine ya msingi ni kwamba unatakiwa uhakikishe kwamba unapoamka hauna distractions. Sawa, alarm inaita, lakini alarm yako iweke muda kabla wa ule muda ambao unatakiwa upanic, ili mradi unaposhtuka unahakikisha kabisa kwamba unatafakari kwa dakika hata 5 au 2 zile ndoto zote uzikumbuke, la sivyo hautozikumbuka. Ndoto zinatokea kwenye nafsi, ndio maana unaweza ukazikumbuka kwa sababu nafsi it's there, it's like a bridge, iko katikati ya mwili na roho pia. So ina connection na kinachotokea katika ulimwengu wa rohoni na pia ina connection na kinachotokea katika mwili. Ndio maana unaweza ukaota unakojoa na ukajikuta unakojoa kweli kitandani. So make sure una spend time sana, una spend time kutafakari. Unavyoamka tafakari ndoto zote na uziandike ama urekodi kama una simu unarekodi kwenye voice notes. Mimi ndo ninavyofanyaga. Maana mwanzoni nilikuwa nashangaa kuna jumbe nyingi zinanipita, ndoto najua kabisa iko na maana lakini imenipita na nimesahau. Na kipindi hicho nilikuwa sijui namna ya kurudia kwenye ile ndoto. Lakini namshukuru Mungu kwa ufahamu na maarifa na neema aliyoiachilia juu yangu. Ninaamini kile ambacho nimejaliwa na Mungu kukifahamu, basi nina uwezo wa kufundisha na wao ukapokea. Naamini kuna baadhi ya watu watasaidika, nitawafundisha. Hii ni part 1 na siku itakuwa na part 2 ama part 3. Pia nitakuelekeza nini ufanye ili uanze kuona visions katika ndoto, kwamba unakusudia leo nataka nijue kitu fulani na una kweli yani kwamba una wote kile unachokitaka kujua. There is a way you can do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe popote ulipo, ubarikiwe na familia yako. Mungu akuepushe na mabaya yote. Hatua zako zikathibitike mbele ya Mungu, zikaimarishwe na neno la Mungu, na moyo wako umbebe Kristo kwa wingi. In Jesus' name I pray for you. Amen.